Welcome to Samuel Motegere Media. Okay guys, mimi vile mnaniona hivi nimeweza kusomea changamoto mingi sana. Nimeweza kusomea changamoto mingi sana. At this university, the University of Tom Mboya University, I'm struggling. Nime struggle. Naendelea kustruggle vile nitalipa fee, vile nitalipa nyumba, but God is with me. Mungu yupo nami. Najua si jambo la kawaida, lakini kuna wengine wapitia mateso kama yangu. It is not for the grantas, it is by the grace of the Lord Jesus Christ who enabled me to reach at this custody. Haikuwa tu rahisi ya kawaida ya kuwa mambo yote yameweza kuwa katika hii dunia. Jambo hili linaonekana kuwa tu jambo sio kuwa la kawaida. Wanafunzi wengi, kuna wanafunzi wengine that they are passing through my experience. Ukitegemea mzazi wako sana utakufa maskini. It says that ukitegemea hata ndugu yako utakufa maskini. Be a stronghold to your family. Be your stronghold. Come mshumaa unaowaka katika familia yenu. Kaa mshumaa unaowaka kama familia yenu. You came to school to change your home. Change your home. Mimi ambacho nitaweza kuadvise wenzangu kwa hii dunia, kitu ambacho kitaweza kukusaidia ni masomo tu. Only education. Education is the key to success. Najua watu wengi hawakusoma kwa sababu hiyo wakati wao hakukuwa na masomo yoyote. But at this custody you have a chance to take your studies. You have a chance to take your studies. Najua it is not our custody, but it is not according to our will to be at this situation. Najua tu, si ati Mungu ndiye alisema tukue katika ukuwe maskini. No, si Mungu alifanya ukuwe maskini. Najua ukizaliwa katika familia ya umaskini, Mungu hakuwa anataka kuwa katika hiyo familia, but kuwa na uvumilivu, pia bidii masomoni. Hasa I want to advise almost the schoolers, high schoolers, primary and the universities students of the like comrades. And then hii familia unajua it will reach a situation whereby unapigia hata mzazi wako unamwambia, "Mom, sina mboga, sina maji." Mzazi anakuambia, "Kijana, hata hapa nyumbani hatuna hiyo pesa. What can you do as a nini?" What can I advise? Mimi na kitu ambacho nitaweza kuadvise, don't be afraid of, msiogope. It will be a custody that I cannot be embedded. Huwezi kuwa hivyo tu. Utapata tu unapigia tu mzazi anakuambia hatuna pesa, hata sisi tulilala njaa. Ndugu yangu, usife moyo. Usife moyo. Kuwa mtu ambaye amefungua tu akili yake. There's someone who has been open minded. Have the open minded. Yaani unafanya tu jambo hivi hadi watu wanashangaa, bwana, this is a student, huyu ni mwanafunzi katika university ama he has a business. Be someone who is being a stronghold to your family. Na kitu ambacho nitaweza kuadvise, msiwe na wasiwasi. Mungu atawabariki, Mungu atawabariki. Comrades, najua watu wengi ikifikanga wakati wa graduation, unapata mtoto alikuwa anadanganya wazazi wake ati I'm going to graduate na mtu anatoroka. Vitu vinavyochangia, it may be wazazi wako ndio walifanya usigraduate ama wewe mwenyewe. The first thing kitu inafanya hata wanafunzi wasigraduate, unapata mzazi anakuacha tu in your university, unaanza kujitegemea, unajitegemea tu, hauna cha kufanya, hauna kazi yoyote. Mzee, ingia hata mjengo bwana, ingia hata mjengo, fanya kazi, ingia hata mjengo, fanya kazi, fanya tu kazi hata ya mikono. Ukipata hata shilingi 100 ama shilingi 20, leo ukipata shilingi 20 itakusukuma sana. Niwaambia sana, msitegemee wazazi wenu, msitegemee wazazi wenu. Kimbia hata mjengo guys. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ameweza kunitoa mbali, ameweza kunitoa mbali through your support, through my friend support, ndio walifanya nikaingia hapa university, ndio walifanya nikaingia hapa university. Through their waliingisha tu mikono mfukoni wakaensure that nimesoma. Haki guys, mimi ni mtu ambaye ningeweza kuachia form 2, ningeachia form 2 kwa sababu I was helping my parents, only one parent, huyo mzazi mmoja tu angeweza kulipa hata school fees. Ilikuwa tu jambo ngumu sana, hata angeweza kulipa school fees, but through the support of my friend and also the congratulations St. Teresa's Nyangusu Parish, St. Teresa's Nyangusu Parish, and Any priest basa mwenye amekuwa huko wameweza kunisaidia. Wacha Mungu tu atubariki, atubariki guys. If you have an experience, you can tell us, share and subscribe to Samuel Motegere Media.